Mkutano wa mwaka wa Bunge la Umma la China ulifunguliwa tarehe 5 mwezi huu kwenye jumba la mikutano ya umma wa Beijing. Bunge hilo la 14 lilihudhuriwa na Rais Xi Jinping na takriban wajumbe 3,000 kutoka sehemu mbalimbali, makabila mbalimbali na sekta mbalimbali. Bunge la Umma ni mamlaka ya juu zaidi ya China na mhula wa wajumbe ni miaka 5. Bunge hilo huitisha mkutano wa wajumbe wote kila mwaka ili kujadili na kuamua mambo muhimu mbalimbali ikiwemo sera, sheria na uteuzi wa maafisa muhimu. Mkutano wa mwaka huu utapitia ripoti ya kwanza ya kazi iliyotolewa na awamu mpya ya serikali, hivyo unafuatiliwa na watu kutoka sekta mbalimbali. Ripoti hii inajumuisha maslahi ya kila Mchina wanaoishi mijini na vijijini, kama anavyosema Waziri Mkuu Li Qiang.
Tutaimarisha usalama wa jamii na huduma za kijamii. Mafao ya uzeeni kwa wakazi wa vijijini na wasiofanya kazi mijini yataongezwa kwa yuan 20, ambayo ni sawa na dola 2.8 za Marekani kwa mwezi. Tutaendelea kuongeza pensheni kwa wastaafu na kukuza mtandao wa maendeleo ya huduma za wazee mijini na vijijini. Tutaboresha sera ili kuongeza viwango vya kuzaliwa na kupunguza gharama za kuzaa na kulea na kusomesha watoto. Tutaboresha mfumo wa usaidizi wa kijamii wa ngazi mbalimbali na wa kategoria ili kuimarisha na kukamilisha mtandao wa usalama wa kijamii wa nyumba kwa ajili ya kuhakikisha maisha ya kimsingi ya watu.
Ripoti ya kazi ya serikali iliyowasilishwa Jumanne kwenye Bunge la Umma la China kwa ajili ya kujadiliwa inasema kwamba China inalenga ukuaji wa uchumi wa karibu asilimia 5 kwa mwaka huu. Vilevile, Waziri Mkuu Li Qiang anasema kwamba China inatarajia kuunda zaidi ya nafasi milioni 12 za ajira katika maeneo ya mijini na kuweka kiwango cha ukosefu wa ajira mijini katika karibu asilimia 5.5.
Katika kuweka malengo haya, tulizingatia mabadiliko ya ndani na nje ya nchi na mambo mengine muhimu. Kufikia malengo ya mwaka huu haitakuwa rahisi. Kwa hivyo tunapaswa kudumisha umakini wa sera, kufanya kazi kwa bidii na kuhamasisha juhudi za pande zote kuzingatia kanuni za kutafuta maendeleo, huku tukihakikisha utulivu, kukuza utulivu kupitia maendeleo na kuanzisha mfumo mpya kabla ya kufuta ule wa zamani.
Sera za fedha zitaendelea huku uwiano wa nakisi kwa pato la taifa yani GDP ukiwekwa kuwa asilimia 3 na nakisi ya serikali itaongezeka kwa yuani bilioni 180 ikilinganisha na takwimu za bajeti ya mwaka 2023. Imefahamika pia kutakuwa na yuani trilioni 3.9 za dhamana za maalum kwa serikali za mitaa zikiwa zimeongezeka kwa yuani bilioni 100 ikilinganishwa na mwaka jana.
Mafanikio makubwa yalipatikana katika ujenzi wa viwanda vya kisasa. Ubunifu wa viwanda vya kimataifa ulifanywa katika baadhi ya tasnia kuu. C919 ndege iliyojengwa China ilianza shughuli za kibiashara, na meli kubwa ya kitalii iliyojengwa hapa China ilianza kazi. China ilichangia zaidi ya asilimia 60 ya mauzo na uzalishaji wa magari ya umeme duniani. Mafanikio mapya yalifanywa katika uvumbuzi wa kisayansi na kiteknolojia. Tulipata matokeo yenye manufaa katika kuendeleza teknolojia kuu katika nyanja muhimu. Maendeleo makubwa yalipatikana katika utafiti na uundaji wa vifaa vya hali ya juu kama vile injini za ndege, mitambo ya gesi na vitengo vya nguvu vya nyuklia vya kizazi cha nne. Mtiririko wa ubunifu uliibuka katika maeneo ya mipaka kama vile akili bandia AI na teknolojia ya Quantum.
Serikali pia itatoa hati fungani za muda mrefu zaidi katika kila miaka kadhaa ijayo kwa madhumuni ya kutekeleza mikakati mikuu ya kitaifa na kujenga uwezo wa kiusalama katika maeneo muhimu, kuanzia na hati fungani yenye thamani ya yuani trilioni 1 mwaka huu. Ripoti pia imesema uthabiti wa mwelekeo wa sera ya jumla unapaswa kuimarishwa. Akiendelea kuwasilisha ripoti hiyo, Waziri Mkuu wa China Li Qiang ameeleza katika ripoti hiyo kwamba serikali ya China inatakiwa kushikilia sera ya kidiplomasia ya amani ya kujiamulia mambo na njia ya kujiendeleza kwa amani, kufuata kithabiti mkakati wa kufungua mlango wa kunufaishana, Kuhimiza dunia yenye ncha nyingi ambayo ina usawa na utaratibu na mafungamano jumuishi ya kiuchumi duniani, kusukuma mbele ujenzi wa uhusiano mpya wa kimataifa, kupinga umwamba na kulinda haki na usawa wa kimataifa.
Tumeendeleza diplomasia ya nchi kubwa yenye sifa za China kwa pande zote. Rais Xi Jinping na viongozi wengine wa chama na serikali walitembelea nchi nyingi na kuhudhuria matukio makubwa ya pande mbili na ya kimataifa kama vile mkutano wa 15 wa wakuu wa BRICS na mkutano wa 30 wa viongozi wa kiuchumi wa APEC. China ilikuwa mwenyeji wa hafla kadhaa kubwa za kidiplomasia, ukiwemo mkutano wa wakuu wa China na Asia ya Kati na jukwaa la tatu la ukanda mmoja na njia moja kwa ushirikiano wa kimataifa. Tulikuza ujenzi wa jumuiya yenye mustakabali wa pamoja wa wanadamu na tukajitahidi kutekeleza mpango wa maendeleo ya ulimwengu, mpango wa usalama wa ulimwengu na mpango wa ustaarabu ulimwenguni. Kwa juhudi hizi, China imetoa mchango muhimu kwa amani na maendeleo ya kimataifa.
Pia Waziri Mkuu Li Qiang amesisitiza kuwa China inapenda kushirikiana na jumuiya ya kimataifa kutekeleza pendekezo la maendeleo duniani, pendekezo la usalama duniani na pendekezo la ustaarabu duniani ili kuenzi thamani ya pamoja ya binadamu wote, kuhimiza mageuzi ya utaratibu wa usimamizi wa dunia na kujenga jumuiya ya binadamu yenye mustakabali wa pamoja.